Nikualike jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, ndani ya michuano ya NBC Premier League ambao mabingwa watetezi Simba Sport Club wakiwa wanashuka dimbani dhidi ya Biashara United kutoka kule Musoma, Mara. Mechi hii ambayo inakujia live kupitia kituo chako bora cha Kulfi Online TV. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe ili kuwa kwanza kupata update zetu pindi tunaporuka live kutoka jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, kwenda kushuhudia mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka, huku timu zote mbili zikiwa zinatuniana vifua kwamba kila mmoja ana hamu ya kuibuka kidedea katika mchezo wa leo. Lakini kabla hatujashuka dimbani kwenda kushuhudia mchezo huu ambao unatarajiwa kuwa mchezo ambao sio wa kawaida kwa timu zote mbili, nitakuletea mazungumzo ya stori mbili tatu za makocha kwa timu zote mbili, upande wa Simba Sport Club Pablo, lakini pia kwa upande wa Vivie Bahati, kocha mkuu wa Biashara United. Nitakusomea vikosi ile first 11 inayoanza, lakini pia nitakusomea ule msimamo wa ligi ya NBC Premier League kwamba ni nani anaongoza na ni nani anashika mkia. Sasa kabla hatujashuka viwanjani ndani ya dakika 90 hapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1, nimepata kupiga story mbili tatu na makocha wa timu zote mbili, huku Vivie Bahati ambaye ni kocha mkuu wa Biashara United akiwa na haya ya kusema. Anadai kwamba amejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba mchezo wa leo anaibuka kidedea, akisema kwamba Simba ni timu kubwa na timu ambayo inafanya vizuri na tunajua iko nafasi ya pili katika msimamo wa ligi ya NBC, lakini hilo halituogopeshi kwani tumejipanga vizuri, mazoezi tumefanya ya kutosha, maelekezo vijana wameyapata, hivyo nia na dhumuni letu leo ni kuhakikisha kwamba tunazibeba pointi tatu na kuzipeleka Musoma. Lakini pia kocha ameongeza na kusema kwamba timu iko vizuri na wamepokea maelekezo kutoka kwa benchi la ufundi, lakini pia mbinu tuliokuja leo ni ya kuhakikisha kwamba tunawakabili Simba vilivyo. Haijalishi ni jinsi gani wamejipanga, lakini pia haijalishi ni jinsi gani wanania na wametupania sisi. Hivyo lengo letu tunaingia tukicheza kwa nidhamu, lakini pia tuhakikisha kila mmoja anacheza kama teamwork ili tuepuke mshindi katika mchezo wa leo. Nia yetu ni kuibuka na pointi tatu na kuzirudisha nyumbani. Huyo ni kocha Vivie Bahati ambaye akiwa anavimba jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kama ilivyo historia ya Simba Sport Club, wao wanaamini kwamba wakiwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa kocha Pablo alikuwa na haya ya kusema kwamba vijana wake baada ya kupoteza mchezo wa kule Morocco katika kombe la shirikisho barani Afrika wana hasira sana, hivyo kila mmoja amekuja na munkari ambayo sio ya kawaida, na kila mmoja akitamani kuhakikisha kwamba anaipigania timu katika michuano ya ndani ya nchi, hasa katika kombe la NBC Premier League ambao kwa kweli wachezaji wamelipania sana. Vijana wangu wako vizuri na wamejipanga. Tumefanya mazoezi kwa siku hizi mbili tatu ambazo tumerudi nchini, lakini hii haimaanishi kwamba tuko vibaya. Tuko vizuri na tutahakikisha kwamba leo tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo dhidi ya Biashara United. Tutaingia kama timu, tutacheza kama teamwork, hatutamdharau mchezaji yoyote, aidha mmoja mmoja au timu ya Biashara. Tunawaheshimu sana na tunajua mchezo wao kwamba ni timu nzuri na inafanya vizuri katika michuano ya NBC Premier League. Hivyo nimewaambia vijana wangu kwamba tunaingia kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea, hata kama tuko nyumbani ndani wa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia hii isitupe kwamba ndiyo tumeshinda. Hapana, tunachotakiwa kukifanya ni kupigana kwa hali na mali. Kila mmoja aitetee timu, kila mmoja aitetee nafasi ambayo tunaitamani kwa sasa. Hivyo kocha Pablo alimalizia kwa kusema kwamba tunawakaribisha sana Biashara United ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ndani ya uwanja ambao ni uwanja mkubwa, unacheza mpira ukiwa unajinafasi. Hivyo kila mmoja aje ashuhudie mtanange huu, huku akiwaalika mashabiki wa Simba Sport Club kuja kuishangilia timu yao kwamba waone ni jinsi gani wanatoa kichapo kikali mbele ya mashabiki wao.
Lakini pia kwa upande wa makapteni walikuwa na haya mawili matatu. Timu ya Simba Sport Club, Kapteni Boko alisema kwamba timu iko vizuri na tumerejea nchini tukiwa wazima wa afya, hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Biashara United hatuna shaka, kwani tumefanya mazoezi ya kutosha, hivyo tunawaalika sana Biashara United na wajisikie wako nyumbani, na tukicheza nao wala wasiogope, kwa sababu sisi tunawaheshimu na tunajua ni jinsi gani ni wakali katika mchezo wa leo, hivyo waingie na wacheze kwa amani na kwa upendo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia kwa upande wa nahodha wa Biashara United alisema kwamba leo wamekuja kupambana tu na sio vingine, wamekuja kuondoka na pointi tatu ambazo ni za muhimu sana kwa upande wao. Hivyo wataingia na kucheza kama teamwork kwa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba wanaikabili Simba Sport Club vilivyo na kuibuka kidedea katika mchezo wa leo. Sasa baada ya kusikia hayo yote, nami nikusogezee ile first 11 ya vikosi vyote viwili, nikianza na kikosi cha Biashara United. Goalkeeper atakuwepo ni James Sebuta, lakini Boniface Maganga, huku Mpapi Nasibu, Abdulmajid Mangalo, huyu Lenyi Kisu, Ibrahim Nduguri, Ramadhan Chombo, James Mwashinga, huku akiwepo Atupele Green, lakini Ambrose Awio, huku akimaliza Odongo Matthew. Kwa upande wa benchi atakuwepo Daniel Mgore, huku David Kameta, lakini pia Abdul Mulemba, Salumu Kapinga, Christian Zinga, Koros Opare, lakini pia atakuwepo na Kasimu Mdoe. Na kwa upande wa wenyeji wa mchezo huu ambao ni Simba Sport Club, nikusomee ile first 11. Goalkeeper atakuwepo ni Aishi Manula, Air Manula, Tanzania 1, atakuwepo Shomar Kapombe namba 2, Mohamed Hussein namba 3, Joash Onyango namba 4, namba 5 akiwepo Henoko Inonga, Erasto Nyoni, Yusuf Mhilu, Sadio Kanouté, Meddie Kagere, Chama Clatous, Double C Triple, huku akiwepo na Peter Banda. Katika mchezo wa leo, hicho ndio kikosi cha Simba Sport Club ambacho kinashuka dimbani kuikabili Biashara United kutoka kule Mara, huku Mara wakikwambia vita ni vita mura. Sasa hivyo ni vikosi vya timu zote mbili ambazo zinashuka dimbani leo, huku kila mmoja akiwa amepania kuibuka kidedea katika mchezo wa leo. Yangu macho ni kualike uwanjani uende ukashuhudie mchezo huu ambao utakuwa ni mkali na kukata na shoka. Lakini kabla ya yote nikusomee msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, ujue ni nani anaongoza na ni nani anashika mkia. Msimamo wa ligi unasema hivi: Yanga Africa akiwa na pointi zake 42 bado akiwa kidedea namba 1, huku namba 2 ni Simba Sport Club akiwa na pointi zake 31, namba 3 ni Azam FC akiwa na pointi zake 25, namba 4 ni Namungo ambaye akiwa ana pointi zake 24, huku namba 5 akishikilia Mbeya City akiwa na pointi 24, hawa akiwa wamepishana kwa magoli. Lakini namba 6 ni Kinondoni FC akiwa na pointi zake 22, huku namba 7 ni Geita Gold mwenye pointi 21, lakini namba 8 ni Kagera Sugar mwenye pointi 22, huku Polisi Tanzania akiwa namba 9 akiwa na pointi zake 19, lakini namba 10 ni Coastal Union mwenye pointi zake 18, huku namba 11 akiwa ni Dodoma Jiji mwenye pointi zake 18, huku nambari 12 ni Mtibwa Sugar akiwa amejikusanyia pointi zake 16, huku namba 13 akiwa anashikilia Ruvu Shooting akiwa na pointi zake 16. Biashara United ambaye leo anashuka dimbani dhidi ya Simba Sport Club akiwa anashika nafasi ya 14 akiwa amejikusanyia pointi zake 15, lakini nafasi ya 15 ikiwa imeshikwa na Mbeya Kwanza mwenye pointi 13, huku nafasi ya 16 Tanzania Prison akiwa amejikusanyia pointi zake 13. Sasa utaona uwiano wa timu hizi zote, lakini uwiano ulioko kati ya Simba Sport Club dhidi ya Biashara United ambayo wanashuka dimbani leo, Simba akiwa ni namba 2 na wakiwa wamepishana kwa pointi kubwa sana, lakini Biashara United akiwa anashikilia nafasi ya 14 wakiwa Katika msimamo wa NBC Premier League. Hivyo unaona ni jinsi gani kulivyo na tofauti kubwa kati ya pointi za Simba Sports Club lakini pia na Biashara United, lakini pia nafasi aliyopo Simba na nafasi aliyopo Biashara United. Unaweza ukatabiri mchezo huu kwamba ni nani anashinda na ni nani analuzi. Sasa mimi niwachie ukurasa wa comment kwa upande wa mashabiki wa Simba Sport Club, lakini pia kwa mashabiki wa Biashara United kwamba wanalipi la kuniambia dhidi ya mchezo wa leo, na kwa wale ambao watakuwa ni wa kwanza kucomment, basi katika mechi ijayo tutasoma majina yako hapo juu na atakuwa na display kwenye skrini kuonyesha kwamba ni jinsi gani umeshow love katika channel yako ya Kulfi Online TV. Nikualike viwanjani sasa, tuende tukashuhudie mtanange huu ambao ni kukata na shoka, Simba Sport Club dhidi ya Biashara United kutoka kule Musoma Mara.